Baadhi ya wakazi wa eneobunge la Kiambaa wameelezea furaha yao kutokana na ushindi wa aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo hilo kwa tiketi ya chama cha UDA John Njuguna. Katika makala yetu ya kila juma ya Bunge la Mwananchi na Majibu Kitsao, wakazi hao sasa wanasema kuwa kushindwa kwa chama cha Jubilee ni ishara tosha kuwa chama hicho kimeisha makali ya kisiasa. Tazama.
Wakenya wengi wanasuffer.
Tunajua pesa ni mingi Kenya, lakini iko kwa mifuko ya wachache.
Uchumi wa nchi unazorota.
Nchi ni yetu sote.
Kwa mara nyingine tena nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye mkao wa Bunge la Mwananchi. Niite Majibu Kitsao niridhike zaidi. Leo Bunge la Mwananchi imetua katika kaunti ya Kiambu, katika eneo bunge la Kiambaa, na leo tunajadiliana kuhusu swala zima kuhusiana na uchaguzi mdogo eneo hili ambao umeweza kukamilika na tayari tumeweza kuibua ni mbivu na mbichi. Wakazi wa eneo hili wameweza kusema kwamba chama ni UDA, kwa maana wamemchagua mgombea kwa tikiti ya chama hicho, kwa tikiti ya chama cha UDA ambaye si mwingine bali ni John Njuguna. Je, hii inamaanisha nini kwa kikosi kizima cha chama cha Jubilee na Rais Uhuru Kenyatta? Kwa maana kwa miaka na mikaka eneo hili limeweza kugunduliwa kuwa kama ngome ya chama cha Jubilee. Ni mjadala ambao nitakuwa nao leo hapa kwenye mkao wa Bunge la Mwananchi na kusihi ujiunge nami. Na moja kwa moja tupate maoni yako, ushindi huu wa UDA kwako unamaanisha nini?
Nipigia huyu ndugu yangu huyu. Si ndio? Sasa sisi Nilimpigia juu atuangalie maisha yetu, tunakuwa chini.
Kwa nini ulimpigia? Lakini kwa miaka Kiambaa na kaunti nzima ya Kiambu imeonekana kuwa kama ngome ya chama cha Jubilee. Mbona sasa mkaamua kumpigia kura John Njuguna wa chama cha UDA?
Tumesema hivi aendelee mbele, si ndio? Atuangalie sisi maisha yetu kama sisi mahasula.
Unaweza kupata maoni yako pia, mbona kwanza ulipiga kura kwenye uchaguzi huu mdogo?
Pigia John Njuguna Wanjiku.
Mbona ulimpigia John Njuguna?
John Wanjiku nilikuwa nampenda sana, alikuwa mwanabidii na namuomba Mungu aweze kumsaidia. Na wale watu wanasumbua serikali inafaa kuwa wanatoka ndani ya serikali, wawachie wenye wako na nguvu wafanye wale wezi waende.
Asante sana. Huyu anasema kwamba kidogo UDA ndio kidogo imeongoza na atazidi kupigia kura UDA, Jubilee kwake imeisha. Maoni yako ni gani kuhusiana na hilo?
Kwangu mimi nilipiga kura kwa sababu nataka kutoa dynasty. Tunataka ile inaitwaje? Ile watu wa kujijenga kutoka chini ndio wakuja watuinue kaa sisi maskini.
Hii inamaanisha nini kwa chama cha Jubilee?
Jubilee lazima wajipange.
2022 wajipange.
Kabisa. Hatutaki dynasty, hatutaki uongozi ya kuachiwa. Tunataka uongozi kutoka huko chini grassroots. Hatutaki uongozi ya kuachiwa.
Asante. Pia vile vile nipate maoni ya mwingine hapa pia. Nani anaungana mkono na yeye?
Ya, mimi naitwa Benjamin Mwanga Malemba. Mimi ni mkaaji wa hapa kwa miaka 15 na niliamua kupigia hii kijana kwa sababu alikuwa na maono ya kuendesha hii nchi vizuri kulingana na maono ya president wetu ambaye ni Ruto, ambaye tumetegemea.
Kwako rais ni Ruto.
Kwangu rais ni Ruto.
Hii inamaanisha nini kwa chama cha Jubilee
Inamaanisha mambo ya Jubilee nilimewapigia kura mara mbili lakini mambo yao imeisha.
Asante kidogo mzee wangu, jiongea hapa karibu niambie hii inamaanisha nini kwa chama kizima cha Jubilee? Je, Jubilee imeisha makali kisiasa?
Jubilee kwisha.
Kwa miaka Kiambaa na kaunti ya Kiambu imeonekana kuwa kama ngome ya Jubilee. Mbona sasa mkaamua kuibwaga Jubilee?
Tumeamua hivyo kwa sababu hatuoni maendeleo yake. Kwa sababu hii miaka 10 ambayo inaenda kuelekea kuisha hii, hatuoni maendeleo hata kidogo.
Ulipiga kura kwanza?
Nilipiga kura.
Ulipiga nani kura?
John Njuguna Wanjiku.
Mbona ukaamua kumpigia yule mgombea wa UDA na si wa Jubilee?
Hapana, Jubilee wacha iende nyumbani kidogo tuone maendeleo, huyu kijana atuwasaidie sisi maasola.
Na mzee wangu, hii inamaanisha nini kwa chama cha Jubilee? Je, inamaanisha kwamba Jubilee imeisha makali kisiasa?
Jubilee imetutesa sana, hata hatuwezi taka kuisikia tena.
2022 chama ni gani?
Chama ni UDA na ni William Ruto.
Pia vile vile nipate maoni ya mwingine hapo kuhusiana na swala zima la uchaguzi mdogo ambao umekamilika katika eneo bunge la Kiambaa. Maoni yako ni gani kuhusiana na ushindi wa UDA?
Maoni yangu ni ya kwamba ushindi wa Kawanjiku umeonyesha jambo kubwa katika nchi ya Kenya, sio hapa Central peke yake, hadi nchi ya Kenya yote imejua ya kwamba hatunanga upanguzi na tuko tayari kumchagua mtu yeyote. Haijamaanisha ameletwa na nani, haijamaanisha ametoka wapi, na haijamaanisha ako na nini katika mfuko wake.
Inamaanisha nini kwa chama cha Jubilee? Je, Jubilee kwako imeisha makali kisiasa?
Kwangu Jubilee haijai saizi. Jubilee kwangu iliisha kitambo sana, sio saizi. Tulimaliza Jubilee kitambo sana, ni vile tukiwafikishia ripoti Hawapelekagi ripoti, ila wao wanajua. Ukitazama katika uchaguzi wa Jubilee na wa UDA, mpaka Uhuru Kenyatta mwenyewe ameogopa kuingia katika hapa Kiambaa kwa sababu alikuwa tayari ya kwamba ako tayari kuaibishwa.
Mzee wangu, kidogo kwa kifupi, uweze kuniambia maoni yako ni gani kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao umekamilika?
Enyewe kulingana na ukweli tumesherekea sana. Tumesherekea sana juu hii serikali ilikuwa imetukimbiza mbio sana. Na enyewe hii UDA
Kura ulipigia UDA kwa nini?
kabisa. Juu nawapenda juu huyo mtu alifanywa madharau, mkubwa wao Ruto. Walimfanya madharau.
Nani kamfanyia madharau?
Sio vijana wa akina Uhuru. Kwanza yeye kabisa.
Kwa sababu umeongelelea Rais Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee, hii inamaanisha nini kwa Uhuru ifikapo mwaka 2022?
Shida ni kumtenga Ruto. Wakati walimtenga, sasa chama ikakuwa ni mbili. Kuna tukaunda unda. Umesikia hapo ni unda mbili, tukaunda unda sasa. Unda sasa imetutembeza mzuri.
Kwako chama ni UDA
kabisa, damu. Na sio damu hata nikichinjwa mimi damu ni unda.
Ndio mwisho natamatisha mkao mzima wa Bunge la Mwananchi kwa siku hii ya leo, mada ikiwa ni siasa za kaunti ya Kiambu, siasa za kaunti ya Kiambu katika eneo bunge la Kiambaa, ubabe wa kisiasa kati ya chama tawala cha Jubilee na chama cha UDA. Tayari wakazi wa eneo hili wameweza kuongea mengi, majibu sina mengi ya kujibu kuhusiana na swala hili, ila tu kuwashukuru wote waliofanikisha mada hii, kuanzia kwa wote waliochangia, mpiga picha wangu Francis Kariuki, nisemeje, hadi wakati mwingine, panapo majaliwa.
Wakenya wengi wanasafa.
Unajua pesa ni mingi Kenya, lakini iko kwa mifuko ya wachache.
Uchumi wa nchi unazorota.
Nchi ni yetu sote,